Taarifa kutoka nchini Nigeria, hatimaye watoto wa Mr. Ibu wakamatwa wakitoroka na shilingi milioni 153 michango ya matibabu ya baba yao. Polisi wanawashikilia watoto wawili wa mwigizaji John Okofo maarufu kama Mr. Ibu kwa madai ya kuiba takriban shilingi milioni 153 fedha za mchango wa matibabu ya Mr. Ibu na kujaribu kutorokea nchini Uingereza. Onyechebu Okofo na Jasmine Okofo wanadaiwa kuchukua taarifa za kibenki za Mr. Ibu na kuiba fedha hizo ambazo ni sehemu ya michango ya matibabu iliyotolewa na mashabiki baada ya Mr. Ibu kuugua kwa muda mrefu hadi kukatwa mguu mmoja. Aidha, kati ya fedha hizo mamlaka zimeweka kurudisha takriban shilingi milioni 139 huku watuhumiwa wakiachiwa kwa dhamana wakisubiri kufikishwa mahakamani Machi mwaka 2024. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Hatimaye watoto wa Mr. Ibu wakamatwa wakitoroka na shilingi milioni 153 michango ya matibabu ya babao. Ni polisi wanawashikilia watoto wawili wa mwigizaji John Okofo maarufu kama Mr. Ibu kwa madai ya kuiba takriban shilingi milioni 153 fedha za michango ya matibabu ya Mr. Ibu na kujaribu kutorokea nchini Uingereza. Hatimaye mahakama kuu yazuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti. Mahakama ya juu imezuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti ikieleza kufanya hivyo ni kinyume cha sheria kwa kuwa Baraza la Usalama la Kitaifa halina mamlaka ya kisheria kutuma polisi nje ya Kenya, bali linaweza kupeleka wanajeshi kulinda amani. Mahakama imeeleza sheria za Kenya zinaruhusu serikali kupeleka maafisa polisi nje ikiwa kuna makubaliano kati ya Kenya na taifa mwenyeji. Serikali imesema itakata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Mwaka 2023 Kenya ilitangaza kujitolea kuongoza kikosi cha usalama cha kitaifa ili kukomesha ghasia za magenge Haiti baada ya waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry kuomba Umoja wa Mataifa UN kudai serikali yake imezidiwa nguvu na magenge yanayodhibiti 80% ya mji mkuu wa Port-au-Prince. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye mahakama kuu yazuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti. Ni mahakama kuu nchini Kenya imezuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti ikieleza kufanya hivyo ni kinyume cha sheria kwa kuwa Baraza la Usalama Kitaifa halina mamlaka kisheria kutuma polisi nje ya Kenya, bali linaweza kupeleka wanajeshi kulinda amani. Hatimaye waziri wa kilimo Hussein Bashe amejibu baadhi ya hoja zilizoibuliwa kuhusu upandaji wa bei ya sukari, huku akiwatahadharisha wafanyabiashara wanaotumia wanasiasa kushikilia bango ajenda ya kupanda kwa bei ya sukari kwamba ajenda hiyo haitofanikiwa kwa sababu tayari kuna bei elekezi inayotakiwa kulindwa. Hussein Bashe amesema hayo katika hafla ya uwekezaji jiwe la msingi la ujenzi wa makao makuu ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na kukabidhi vitendea kazi kwa tume hiyo. Kuna upungufu na msambao wa sukari, haina maana kwamba nchi ina zero supply of the sugar. Sukari ipo, inawezekana haitoshelezi kwa kiwango ambacho kilichotarajiwa kwa sababu viwanda vilisimama. Na niwaambie Watanzania, meli ya kwanza ambayo tulitoa kibali cha kuagiza sukari nchini imeshafika na kuanza kesho, kesho kutwa itaanza kupakuliwa ili sukari ingie mtaani. Ninachotaka niwapeleke ujumbe wananchi kwa lob kuzunguka kujadili au bei elekezi. Mimi ndiye waziri wa kilimo, kama wanahoja waje wizarani au tutatuliwa hoja zao kwa kulob. Kwa yoyote nchi hii ambaye anaweza kuniambia aondoa bei elekezi, wako watu wanne: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu waziri mkuu na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa ndio wanaweza kuniita na kunioji, hakuna mtu mwingine anaweza kufanya hivyo. Tulikuwa na mfumo wa upatikanaji bei ya sukari, tulikuwa na stability ya price mpaka mwezi Disemba mwanzoni wa take advantage. Tumelinda sekta hii kwa jasho na damu. Kama wana hoja za msingi wafike ofisini kwa ajili ya kujadili, kwani serikali hutoa nafuu za kodi ambayo humsaidia mfanyabiashara hadi mlaji wa mwisho.